Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Dominika 21 ya mwaka A. Kuna usemi wa zamani wa Mfalme Alexander wa tatu wa Makedonia anayejulikana zaidi kama Alexander Mkuu, ambao watu wanaofundisha elimu ya uongozi wanapenda sana kutumia kuonesha umuhimu wa kiongozi kuwa shupavu katika kundi lolote lile analoliongoza, kwamba ni bora kuwa na jeshi linaloongozwa, jeshi la kondoo linaloongozwa na simba kuliko kuwa na jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. Katika Injili ya leo, Yesu kabla ya kutoa ukuru kwa Mtakatifu Petro kuliongoza kanisa lake, aliuliza maswali mawili yanayotofautiana katika itifaki ya ugumu. Swali la kwanza, Yesu aliwauliza kwamba watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Kwa swali hilo nadhani kila mtu alitoa jibu lake. Watu wanakuita Yohana Mbatizaji, mwingine akasema watu wanakuita Eliya, mwingine akadakia Bwana, watu wanakuita Yeremia au mojawapo wa manabii. Hapa majibu yalitoka mengi, na kwa sababu ya wepesi wa swali. Maswali namna hii ni mepesi kwa sababu tunaripoti tu kile tunachokisikia, tulichokiona, tulichoambiwa au kugusa. Hivyo na jibu la swali la namna hii linakwenda kwa haraka na linatoka mara moja. Swali la pili, Yesu aliwauliza, nanyi mwanena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Hapa majibu hayakutoka kwa wingi kama kwa upande wa swali la kwanza. Na bila shaka hata kama Petro alijibu, alisubiri kidogo sekunde chache akajitafakari. Hii ni kwa sababu tunapoulizwa kwamba wewe unasemaje, inakudai kwanza kuingia ndani mwa akili yako, kuona kilichopo na kukitolea hukumu, ndipo uweze kujibu. Swali la kuingia ndani nafsini mwetu si jambo dogo, lina ugumu wake, na ugumu huu unaongezeka zaidi pale tunapoingia ndani mwa nafsi zetu au mwa akili zetu kusudi tuweze kujisafisha. Yesu anapongeza jibu la Petro kwamba maangamizi yake yamevuka kile alichoweza kukipata kwa uwezo wake wa kibinadamu, kwa vipawa vya kibinadamu, yaani mwili na damu. Kwa Petro kumkiri Kristo kama Kristo mwana wa Mungu aliye hai ilikuwa sio lake kama binadamu, ni kipaji cha imani, ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe, kama tunavyosoma katika sehemu nyingine ya neno la Mungu kwamba hakuna mtu awezaye kumkiri Kristo kama Bwana kama hajafundishwa na Roho Mtakatifu. Uthibitisho huu ulimtabia Petro kufaa katika nafasi atakayomkabidhi Yesu kama kiongozi wa kanisa lake. Kiongozi wa kanisa, zaidi ya vipawa vya kibinadamu, anahitaji sana msaada wa kimungu, kwani sisi vita vyetu ni tofauti na vya Alexander Mkuu au wafalme wengine wa kidunia. Sisi vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kama tunavyosoma Waefeso sura ya 11 aya 11 hadi 12. Wapendwa, hivyo Kristo kumwambia wewe ndiwe Petro, kwa lugha ya Kigiriki Petros au Petra, maana yake jiwe, au Kefa kwa Kiaramaiki. Bwana alitaka yeye awe mwamba. Ndio maana akasema, na juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu alitaka kiongozi wa kanisa lake awe mwamba, awe imara, asiyeyumbishwa na upepo uvumao au hila za yule mwovu. Pia Yesu alisema, lakini nimesali kwa ajili yako ili imani yako isishindwe, nawe ukisha imarika uwaimarishe wenzako, kama tunavyosoma Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 22 aya ya 23. Na kisha akamwahidia kumpa funguo za ufalme wa mbinguni, yaani mamlaka ya kiroho, ili maamuzi yake katika masuala ya kiimani na kimaadili yawe na kibali cha Mwenyezi Mungu.
Hivyo tunalo kimbilio thabiti katika masuala ya kiroho, masuala yanayohusu Mungu, masuala yanayohusu imani na maadili ya watu. Tunalo kanisa chini ya Petro ambaye ni alifa wake ni Papa, na katika kanisa la mahalia tunao maaskofu, mapadre na mashemasi. Hivyo wapendwa, tusitangetange kama kondoo asio na mchungaji. Tungesema mwamba huyu hapa, tunaye mwamba ambaye ndiye Kristo aliye kichwa cha kanisa. Ametaka tuwe salama ndani ya chombo hiki madhubuti, na ndani ya chombo hiki tuko salama zaidi kwa safari ya wokovu. Familia nyingi nyakati zetu hizi zinayumba yumba kwa sababu zinazowapata watu wote ulimwenguni, mfano magonjwa, basi kuyumba kwa uchumi na kipato, mabadiliko ya tabia za watoto na mambo mengine ya namna hiyo. Tujilinde, kwani shetani hutumia matatizo yetu kututia giza tumaini letu. Mtakatifu Petro anasema, muwe imara katika imani na kumpinga, mkijua kwamba ndugu zenu popote duniani wanapata na mateso hayo hayo. Waraka wa Petro kwa watu wote sura ya 5 aya 9. Maisha yetu na familia zetu yajengwe juu ya mwamba imara, mithili ya mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja na upepo ukavuma ukaipiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka kwa sababu ilijengwa juu ya msingi imara, juu ya mwamba ambaye ni Kristo. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 25. Ndiyo maana Bwana Yesu anawaasa wafuasi wake wa Kristo namna ya kumaliza tofauti zao. Wanapaswa kushirikisha kanisa, hasa pale ambapo mtu wa tatu ameshindwa kuwapatanisha. Ndugu yako akikukosa, mwendee ukamwonye mkiwa wawili. Akikusikiliza, umempata ndugu yako. Asipokusikiliza, basi ita watu wengine wawili au watatu, ili walau kwa ushahidi wa watu wawili au watatu neno hilo liweze kuthibitika. Akikataa, liambie kanisa. Akikataa kusikiza kanisa, basi mhesabu yeye kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya 15 hadi 18. Uimara huu tuendelee kuurithi sisi watoto wa kanisa. Kuna msanii mmoja Rayvanny ambaye watu wanapenda sana kuimba wimbo wake unasema mwamba huyu hapa, ambao wapendwa sana, wapenzi, marafiki wanapenda kuimba kumtambulisha mwenza wao kwa familia kwamba mwamba huyu hapa. Siku hizi hakuna mtu ambaye anapenda akabidhi maisha yake kwa mtu ambaye hana msimamo, kama mwamba ambaye hajui kesho au kesho kutwa atamka na lipi. Katika familia zetu, baba ndiye kichwa cha familia, ndiye aliyekabidhiwa funguo, lazima kumwombea awe mwamba, asiwe mtu wa kuyumba katika kusimamia familia yake katika imani na maadili. Taifa lolote lisilojali familia litakuwa na watu wasio na msimamo katika mambo yote ya msingi, hasa yanayohusu hatima ya maisha yao wenyewe. Wapendwa, tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, umependa kanisa lako lijengwe juu ya mwamba imara. Imarisha viongozi wake, wakishaimarika katika imani na maadili, waimarishe watu wako. Bariki familia zetu ambazo ni kanisa dogo, ziwe imara thabiti, zisimfungulie shetani mlango hata mara moja, na ziwalee watoto wao katika imani na maadili mema. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe watu wote wakuitao. Ee Bwana,